Ufugaji wa kuku ukitaka kufanikiwa ni lazima uzingatie vitu vitatu ama vitano. Moja, ujenge banda bora. Mbili, uwape chakula bora. Tatu, uwe na mfanyakazi mzuri anayezingatia kuku, kuwapa chakula, kuwapa maji, kufanya usafi, lakini pia awe anajua muda wa kukusanya mayai na huduma nyinginezo kwa ajili ya kuku. Na jambo lingine, wewe kama tajiri uwe tayari kununua mahitaji muhimu, ununue chakula, ununue dawa, ununue virutubisho mbalimbali kama vitamini na vitu kama hivyo, ili kuku wako watage. Na ukitaka kupata faida nzuri, lazima watage kuanzia asilimia 80 kwenda juu. Ikiwa chini ya 80, hapo tayari utaanza kuweka question mark kwenye column ya faida. Na ndio maana unamuona mteja huyu kuku amefikisha miezi 6 ndio amekaribia asilimia 80. Kwa hiyo wasipofikisha 80 plus, lazima tuanze kujiuliza tunakosea wapi, aidha chakula au mazingira sio rafiki au keji hazijafanya vizuri. Kwa hiyo lazima tuwe na somo zuri na tuwe na maswali mazuri ya kujiuliza ili kuku wetu watage zaidi ya asilimia 80.